Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii ni moja kati ya update ambazo zimetrend sana katika mitandao ya kijamii. Ni moja kati ya vitu ambavyo vimeshangaza watu wengi sana, kwa sababu ukipita kwa Instagram obviously lazima utakuwa umekutana na hizo picha ambazo zinaonyesha bwana msanii ambaye anakwenda kwa jina la Kayumba. Kayumba Junior, mmoja kati ya wasanii ambao watu wanawapenda sana the way kama walivyo, lakini bwana mambo kidogo yamekuwa tofauti na the way tulivyokuwa tuna expect yatakuwa. So ni kwamba Kayumba bwana hivi karibuni bwana kuna picha fulani hivi zimesambaa mitandaoni zikiwa zinamuonyesha akiwa amebadilisha kidogo muonekano. Ni moja kati ya vitu ambavyo wasanii wengi sana sasa hivi bwana hapa Tanzania wamekuwa wakivifanya au wakipenda sana kuvitumia kama kuwapa ile title, yani kuwapa publicity zaidi. Kitu ambacho kiukweli kinaonekana kama vile ni mieyusho kwa baadhi ya watu, pia hawapendezwi sana kuona vitu kama hivyo, lakini wasanii wenyewe wanaonekana kama vile ndio style ambayo imekuwa sasa hivi wakiitumia zaidi. Lakini sio style hiyo tu, style zimekuwa ni nyingi, lakini hii hapa imekuwa ni mojawapo. Ni vitu ambavyo kiukweli vinaonyesha kabisa kwamba kweli game imebadilika, kwa sababu ukitazama vizuri basi utakuwa unafahamu kabisa kwamba bwana msanii anayekwenda kwa jina la Kayumba amepiga picha, amefanya photoshoot ya picha, amepiga picha fulani hivi ambazo zinamuonyesha akiwa amevaa wigi la kike kabisa, wigi fulani hivi wanaita blonde wigi au mawigi fulani hivi yale ya brown, ambao ndio hilo wigi bwana ambalo amelivaa Kayumba this time around. Na watu wengi sana wameshangazwa kuona Kayumba amevaa hivyo, lakini ukizingatia ni kwamba hii sio mara ya kwanza tunamuona Kayumba akiwa anafanya vitu kama hivi, yani stunt na vitu vingine kama hivyo, kama vile kutafuta kiki. Hii huwaga inaonekana kabisa kwamba ni kwa ajili ya kutengeneza ngoma ambayo inayofuata. Yani katika ngoma inayofuata basi hiki kitu alichokifanya hapa kitakuwa kinahusiana na hiyo ngoma iliyofuata. Lakini kama unakumbuka vizuri, hii ni mara kama ya pili hivi, kwa sababu mara ya kwanza tulizungumziaga issue ya yeye kuposti picha akiwa yuko katika mikao fulani fulani hivi ya kimahaba na mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Lina Sanga, ambaye naye pia ni mmoja kati ya wasanii wa Bongo Flava, ambapo hiyo kutokana na hilo basi ni kwamba mmoja kati ya wasanii wengine wakubwa tu katika game hii ya mziki ambaye anafahamika kwa jina la Harmonize, ni kwamba bwana Harmonize aliamua amcheki Kayumba kuhusiana na hiyo kiki ya mwanzo ya yeye kuwepo katika mikao ya kimahaba na Lina. Ni kwamba yeye Harmonize alimcheki Kayumba akamshauri tu kwamba watu wanakupenda kijana ulivyo kama ulivyo, kwa ajili tu ya mziki wako mzuri, haya mambo ya makiki hayakupendezi. Huo ni moja kati ya ushauri ambao alitoa Harmonize kwa Kayumba kuhusiana na hiyo situation, na tulishawahi kuizungumzia na tukakuwekea kabisa audio ukamsikia Kayumba alivyokuwa kule EFM katika moja kati ya vipindi ambavyo kinafahamika kwa jina la Joto, nadhani kama sijakosea, TVE, alikuwa na perform. So aliperform pia na Lina, lakini katika mahojiano akafunguka kuhusiana na hiyo situation kwamba yeye alishawahi kupewa kama onyo hivi na Harmonize kwamba sio anafanya hivi vitu vya kiki havimpendezi, kwa sababu yeye zaidi zaidi ni kwamba anapendeza sana akiwa anafanya mziki wake kama ulivyo, mziki wake ni mzuri, unajitangaza wenyewe. Hebu msikilize hapa Kayumba alivyokuwa ana explain the way Harmonize alivyokuwa akimshauri.
Na kuna vitu usipende sana kupost sababu sisi tunakupenda wewe ukiwa hauna vitu hivyo, unaelewa, kama makiki makiki na tunakupenda hivyo. So kuna vitu ukiviposti, sisi kaka zako ambao tunapenda mziki wako tunakufuatilia na tunapenda mziki wako na tuna
Yeah. So hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo Harmonize alishawahi kutoa ushauri kwa Kayumba, lakini this time around bwana ni kwamba Kayumba bwana amefanya tena swala lingine ambapo hii pia bwana imezua mjadala mzito. Kuna watu wameuliza kwamba bwana dai bwana, kiukweli mziki ni mgumu, ila kijana amependeza mpaka raha kuhusiana na hiyo style aliyoifanya kama unavyoona hapo katika picha. Lakini pia vile vile media nyingine hapa bwana wameandika kwamba msanii Kayumba kwenye muonekano wake mpya wana nywele zake, unaonaje, unazungumziaje muonekano huo? Yani walikuwa watu wanaanzisha debate, wanazungumzia kuhusiana na hiyo style mpya ya Kanumba ambayo amefanya. Lakini pia vile vile kuna page nyingine ambayo ameandika kwamba bwana picha mpya kutoka kwa msanii Kayumba, mwanaume huyo mnayemuona ni ameandika hivyo. So huyu ni mwanaume mwenzenu ameuliza, wameandika hivyo. So hivyo ni vitu ambavyo vimetokea, lakini hii sio kwa mara, huyu sio msanii wa kwanza kufanya hivi, tulishawahi kumuona. Kuna msanii mwingine wa comedy Maarufu anafanya sana hivi vitu, ukiachana na Joti kuna Dulvani, lakini pia vile vile tunakumbuka kama Dulla Makabila naye pia alifanyaga hivi hivi katika ile nyimbo yake ya Ningekuwa Demu, alivaa kabisa kama msichana akawa amepaka makeup na vitu vingine kama hivyo. Lakini all in all pia Dogo Janja pia alishawahi kufanyaga kitu kama hicho way back katika moja kati ya music video zake na vitu vingine kibao. Sasa watu wamekuja bwana kuweka maoni yao hapa kuhusiana na hii style ambayo ameifanya msanii huyu hapa Kayumba Junior. Kuna mtu mwingine amesema bwana, huyu hapa anaitwa Dativa 27 amesema kwamba bwana, sisi tutabaki na lipi jamani? Tozo Rona, na pia vile vile akahusisha tena mada nyingine hapa ambayo alisema kwamba joto kali, umeme wa mgao au wasanii wanaojifanya wehu, hebu tupumzisheni kidogo basi aisee, alisema hivyo. Kuna mwingine akasema kwamba bwana, haya mbona na mawigi tena, anaitwa Young Rock amekuja kuandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Mombasa Gossip News amesema kwamba bwana da, kijana amelala yo. Kuna mwingine amesema kwamba akacheka sana akasema hilo ni neno. Kuna mtu mwingine akasema kwamba bwana na kiwigi cha helmet, amesema hivyo, anaitwa Brilliant Diana. Kuna mtu mwingine akaja hapa akampa, kuna watu wengine hapa wamekuja moja kwa moja wameandika kwamba ni kiki. Kuna watu wengine wamekuja wametukana. Kuna mtu mwingine akaja akasema kwamba bwana atakuwa anavuta mzunde wa Arusha sio bure. Kuna mtu mwingine akasema bwana kiukweli vita amevipiga mwendo ameumaliza. Kuna mtu mwingine akasema bwana sawa, mwanamke tumekusikia. Kuna mtu mwingine akasema bwana kiukweli tunaomba tu alale salama. Kuna mtu mwingine akasema kwamba bwana amekuwa kama mange. So yeah, of course ni kwamba comment bwana zimekuwa ni nyingi hapa kuhusiana na hii issue ya Kayumba Junior kuamua kufanya hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Hezi Msafi amesema kwamba bwana kidogo kidogo wigi kama za Mange Kimambi. Kuna jamaa mwingine amesema kwamba bwana tayari atakuwa amesema kwamba tayari tunaenda kuwa na ukata wa wanaume Tanzania. Kuna mtu akasema bwana huyu hapa anaitwa Yona Hussein amesema kwamba da, another man's down. Ameandika hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Ruti Mami amesema kwamba bwana kumekucha jamani, wanaume wadaa, wanaume wadaa bwana. Kuna mtu hapa akasema, huyu hapa anaitwa Philbert Pascal amesema bwana tunazidi kupungua. Kuna mtu akasema da, hii sasa shida. Kuna mtu mwingine anasema bwana kiukweli huyu mbona amefanana kama na Udaku Trending bila masiara. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana mnaenda kumpoteza kijana, anaitwa Official AC ameandika hivyo. So comment zimekuwa ni nyingi. Na unazungumziaje hii issue ya wasanii wa kiume wa Tanzania kuwa na kutafuta kiki kwa ajili ya kuachia ngoma zao, hususan kuvaa kama hivi wanawake? Hiki kitu alishawahi, kama huyu hapa Kayumba alishawahi kushauriwaga na Harmonize kwamba sio anafanya hivi vitu, muziki wake ni mzuri tu na watu wanamfuatilia kwa ajili ya muziki wake, hamna haja ya kufanya vitu kama hivi. Je, wewe una maoni gani kuhusiana na hilo? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare, na ukilike na kushare hakikisha una subscribe na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele kwa ajili ya kupata kila update tunayoweka on the spot. Usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.